Huo unga ngoja siku ukiacha unga wote wanaondoka. Watu mpaka wanaongea wanaona labda spidi ya unga. Nikamwambia sio spidi ya unga, na mahaba pia, watoto wanafuata mahaba.
Mahaba automatically.
Automatically yale mahaba kuzaliwa.
Mm.
Watoto wanampenda wenyewe mahaba. Sio tu kwa sababu sijui navuta madawa au sijui nini, ah. Toka before huyu nimempata toka before, yani ndio niko hivyo. Basi natoka saa moja asubuhi, bibi pale nikampa joto lake na nini, tunajua huduma yake na yeye, nikampa service kidogo, kukakucha asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Kumekucha asubuhi, baba niko hoi. Baba niko hoi kabisa, ni weekend sasa. Nenda kanunue kazi kachukue mzigo kule, nije nipate nguvu hapa. Bibi kaamka pale, ka request, kaenda kununua unga kule. Si unajua zile.
Mm.
Ka request kaenda kununua unga, huyu huku anatengeneza breakfast.
Mm. Mm.
Si unajua zile. Kaenda kurekebisha masuala ya breakfast.
Mm.
Katoka, kaenda kule kachukua masuala ya breakfast na nini, analeta pale. Si unajua zile. Huyu huku unga unarudi, kule kule na breakfast inarudi, mambo hadharani. Mwanangu Uche kaamka asubuhi, cha kwanza tu kaja ndani huko. Story tena, si unajua zile.
Mm.
Katoka chumba chake kaja huku. Story story. Amuuliza vipi? Washaelewana. Nikamwambiaje?
Uche naongeaje mama, watu wanampenda Uche anavyoongea.
Mame, mame, what's happening about tonight? What's happening about tonight, mame? Tell me. Hapo sasa ndo naongea taratibu hiyo sasa.
Mm, hapo ndo taratibu hapo.
Yaani hapo ndo taratibu, lakini hiyo taratibu yenyewe ukisikia, yaani unaweza ukasikia.
Mm. Ukasikia nimetoka chumba cha pili nasikia, eh?
Mame, what tell me, what is what's happening yesterday? What is what happening yesterday? Tell me, because it's not easy to sleep with a two red. It's not easy.
Ah,
Like this Mulungu and colored. It's not easy, mame.
ah,
Nikamwambia no, mame. Love, you know, I was born into the love.
eh?
Yani nimezaliwa kwenye mji wa mapenzi.
Kwenye upendo. Kumbe babake. Umezaliwa kwenye mji wa mapenzi.
I was born into the love cha country.
Eh? Eh?
Nimezaliwa kwenye nchi ni upendo, ni amani na upendo.
Mahaba.
Na ndio tunavyosifika Tanzania kwenye amani na upendo.
Eh?
Sasa I don't give up to move forward about this two lady, my man.
Eh.
Siwezi kwamba ndio nikateleze tu nishindwe kuwaendesha watu wawili. Afu wao wenyewe wametoka ubavuni kwetu mzee, watatushinda vipi bwana?
Kwa hiyo mwanangu unaweza kuota wake wanne wakakaa pamoja.
Mimi hata wanne na tena mimi sio nyumba moja eti huyu nimweke sijui Chanika huyu Mbagala, mizali mshakuwa mmekubali wanne nyumba hiyo hiyo tu, labda utofauti labda unaweza kuwa tu chumba hichi au hichi au na hivyo wenyewe sitaki vile vile humo humo ndani kipya kile sasa viwili kwa pamoja kipya kipi nikiwa kule zamu yenu nyie wawili huku mnapumzika, zamu ya wao unatoka huku unaingia huku.
Wake zao mtaka viwili kwa pamoja.
Basi nimetoka baba mwenye nyumba, nimeamka naenda nyumbani, nyie mnapanga ratiba zenu hapa hivyo yani. Hapo tena hapo nikichelewa kurudi nina kesi mimi. Sijui nimepita wapi, nina kesi mimi.
Mm. Na wanne wote.
Sasa takuwepo tena hapo unatafuta nini tena kingine?
Turudi kwa Uche sasa. Eh?
Basi ndio namhadisia sasa pale Uche sasa. Namhadisia mwanangu, bwana kwanza kulala yenyewe kwanza nilianza kwanza kugawa dozi mmoja baada ya mwingine. Huyu alipitiwa na usingizi, nikagawa dozi upande wa pili. Kaanza kugawa dozi upande wa pili, nimemaliza, huyu dozi yake ndio kupata dozi ya mwisho. Dozi ya mwisho ile. Umeona bwana, kachezea dozi zake za mwisho. Kwa hiyo hakuna matatizo yote. Wameelewana kabisa, na kama unabisha ngoja yule kaenda kuchukua madawa, ngoja angalia ukirudi. Karudi sasa yule pale. My in-law. Akamuita my in-law.
Unlock.
My in-law come to, kaja na nini, kaenda kuchukua, alichukua, maana mimi napendaga chapati na supu, waga namtumaga pale kuna ile restaurant ya Bongo Mwajilina.
Mm.
Kuna restaurant yetu ya ndugu yetu mmoja Mbongo, waga namtumaga pale Mwajilina pale.
Mm.
Anaenda ananuaga Mwajilina pale.
Mm.
Anaita so toka nyama.
Tonge nyama, eh? Mm.
Anakuja pale Mwajilina, mizagazaga kutoka Mwajilina nini. Anamuuliza, you know this is from Tanzania. Anaanza kumwambia sasa, hii nimeleta, anapenda kweli tiles hizo kutoka Tanzania.
Mm.
Yeye anapenda breakfast hii. Anamuuliza yule, najua huyu anaipenda.
Mm.
Yaani huyu anamuuliza yule.
Wanaambiana. Mm.
Wanaambiana.
Washakuwa marafiki tayari.
Washakuwa marafiki. Sasa pale ndio Uche ndio nambonyeza Uche sasa.
Mm.
Ndio sikia sasa.
Angalie. Mm.
Sikiliza, nambonyeza sasa.
Mm.
Kitolitolio, sikiliza sasa wanapiga story.
Mm.
Mbea wewe nambonyeza Uche sasa angalie kule. Basi Wanaambiana, hiyo anapenda huyu mwenzio anapenda ubwabwa kuliko ugali, hivyo.
Mm.
Basi tena ubwabwa wake yeye anaupenda wa pale pale Muhajirina pale. Basi kwa okay. Mimi mwenyewe Candice, mimi mwenyewe chakula chetu chao nakipenda vibaya mno.
Mm.
Sitaki chakula chetu hata mara moja.
Mm.
Ananifundishaga sometimes. Kuna kipindi fulani tulikuwa tumepanga kule, anaanza kumhadisia sasa.
Mm.
Tushakaaga Cape Town kuna nyumba tulikuwaga tumechukua.
Mm.
Anaanza kumhadisia hadisia. Si unajua zile.
Mm.
Anaanza kwa nikaona hapa sasa stories zimenoga. Sisi tumekula, tukamwambia bwana sisi chakula chetu hapo tunaweza tukalie nje.
Mm.
Nikamwambia mwanangu hapo tuchukue chakula tu mimi na Uchi. Sisi tuweze tukalie nje, tupange mambo yetu. Kwa tumechukua supu yetu, na chapati zetu, tumekaa zetu. Kwenye ile gesti tumetoka kwenye kigadeni hivi, tumekaa nje, wao wako ndani. Kaona ngoja tuache. Basi, oya, stories zikawa zinaendelea tu pale. Si unajua zile. Au hakuna kung'atana meno, hakuna sijui kupigana visu, sijui kupigana nini.
Mm.
Bwana oh, sema nisamee zile pale zilikuwa hasira. Yule ndo anamwambia, mimi najua hasira.
Mm.
Si unajua na yote hii hapa, huyu TYRESE ndo alikuwa hajakwambia ukweli. TYRESE ndo mwenye makosa. Angekuwa akakwambia ukweli, hata na imani yote yale yasingetokea. Na wewe ukaona kabisa mwenye kosa ni huyu. Mimi sina makosa sababu mimi ni mtu wa kuambiwa.
Wanaambiana yenyewe.
Muona, na mimi aliniambia tu, na mimi nikajua wewe tu hujaambiwa. Muona bwana, hajakwambia kama ana mtu, lakini mimi huyu ni mtu wangu, umeona, na tuna watoto, umeona bwana. Akaingia kwenye picha yake, akamuonyesha mtu Jasmine ambaye aliozaa naye.
Mm. Mm.
Umeona bwana. Sasa akawa kamficha pale, hajamwambia kama na mtoto mwingine.
Mm. Mm. Kwa mzungu we.
Na kwa yule pale Angel, afu hajamwambia na mtoto mwingine Yusra, unajua.
Kwa Angel Yesu haya.
Hajamwambia. Alipotoka kule akaja Candice, akaja straight.
Angel na ule mwingine ule wa kule wa acha mamusa, kuna ule mwingine Msumbiji wapi ule
Mama Yusra. Si ndio yule pale Angel wa Brazili?
wa Brazili na kuna mwingine afu na ule mwingine.
Yule alifariki.
Huyo mtoto alifariki.
Yule si ndio wa kwanza kabisa.
Alifariki na mama yake.
Yule alifariki.
Ah, okay, nishakumbuka ndo alifariki na mama yake.
Mimi mwanangu wa kwanza kabisa ndio huyo alifariki. Yaani hiyo nakuja kumuona tu anatoka kwenye basi tu.
Mm. Nishakumbuka tayari. I remember. Aha.
Muone bwana. Afu ndo akafuata sasa Raimu, afu akaja Jasmine, ndo akaja Yusra sasa.
Mm.
Umesema vizuri?
Nimekusoma.
Hapo sasa ndo anakuja huyu wa mwisho Yasir. Muona sasa Yasir bado kidogo, sio hapo. Muona wala hapo Yasir hakuzaliwa kwenye hao. Umesoma bwana. Basi sasa anakuja, una haraka gani?
Basi mamake ni yupi? Ah. Haya. Aha.
Yasir mama yake anakuja, ataonyeshwa.
Sawa, twende kazi.
Basi, unaona? Akaja kule nje. Akaambia, TYRESE, unajua wewe utakuja kusababisha watu watakuja kufa.
Nani anakwambia hivyo?
Candice ananiambia hivyo.
Ah, Candice, yeah.
Yule hujamwambia ukweli. Afu na mimi nilitaka, yani nilitaka nimwambie, sema moyo tu kama Mungu kanifumba yeye.
Nimwambie ulisita.
Sasa alafu yule nimemwangalia yule kweli kakupenda kweli, yani kakupenda kama nilivyokupenda mimi. Alafu yule, alafu leo tu mwambie tena una watoto wengine wawili, au leo akija hapa itakuwaje? Utakuja kumuua mtoto wako, utakuja kusababisha matatizo. Ataondoka lini? Ananiuliza.
Mhm.
Ataondoka lini? Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia kwa sababu gani? Yule siku yote mimi na imani kabisa yule unakuja tena unamletea picha kama hili yule.
Unamkosa.
Unamkosa yule. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Mimi si nilikuwa napiga naye story tu. Ananiambia, kaniambia jinsi mlivyokutana wenyewe na nini, mpaka kamwacha mume wake mwenyewe Nduna wa Dadala.
Mm.
Ona, yani maisha ambayo sisi tunayatafuta, si umenisoma, yeye kaamua kuyaacha.
Kakufuata wewe.
Si umenielewa vizuri?
Mm.
Kakufuata wewe. Muona bwana, wakati maisha hayo sisi ambayo tunayatafuta ya nyumba nzuri, gari nzuri, si unajua zile, yeye kayaacha akaja kukufuata wewe. Huyo mtu ni ana upendo wa aina gani?
Upendo tu.
Anachezea mioyo ya watu, shauri yako, utasababisha matatizo.
Haya, basi tuishie hapo. Unachezea moyo wa watu, utasababisha matatizo.
Nabii wa wauni inakuwaje?
Kwa leo, kwa watu wa YouTube tunaishia hapa, lakini watu wa TikTok bado tunaendelea na nyinyi. Kwa hiyo msisahau kusubscribe, pia msisahau kuchoose na kucomment. Hivi kuna kitu kingine chochote labda nataka kutuambia kuhusu Maana tuna kawaida tukishamaliza kuhusu na kuzungumzia kuhusu madawa au kuhusu chochote ambacho tunaweza kuzungumza au kuhusu wadau wetu ambao kutufuatilia kipindi chetu.
Mm. Mhm. Yaani kwanza, cha kwanza ambacho naweza kusema kwanza kuhusu kwanza wadau wetu kama wadau wetu, mimi ni ushauri ambao nataka kutoa kwa ndugu zetu wa Kitanzania na wasiokuwa wa Tanzania na waliokuwa nje ya nchi na waliokuwa ndani ya nchi pia kwa ujumla.
Mm. Mm.
Yaani kwanza kwenye masuala ya, unajua hata mahusiano, wapo wengine wanaingia kwenye uraibu kupitia pia masuala haya ya mahusiano.
Mm.
Mapenzi yanawaingiza pia watu kwenye uraibu.
Mm. Mm.
Yanawaingiza vipi?
Mm.
Pale ni kwamba hebu umekuja pale utakapogundua mpenzi wako anatumia kitu fulani.
Mm.
Ehe. Alafu utakapoanza kuyaona mapungufu yake, na ndio pale sasa na yeye sasa anaona haina jinsi, ngoja na yeye akuingize ili mradi wote mfanane. Ndio huwaga inakuwa hivyo. Yule huwaga akubali mapungufu yake yaonekane. Ndio pale anabidi sana yeye akuingize kwa njia yote. Bibi, wala wewe usijali, jaribu hichi na wewe. Mbona unakuwa fresh? Mbona unakuwa hivi, unakuwa hivi? Anaanza naye kuingiza. Kwa hiyo yani mahusiano pia yanaweza akasababisha ukaingia kwenye uraibu. Alafu pili, kingine, mpenzi ambaye umtrust, umwamini, pia anaweza akakusababisha ukaja kuingia kwenye uraibu. Unaweza ndio ile umekutana na mpenzi mpya baa wapi, si unajua zile, anaweza akakuwekea cha kuwekea tu. Alafu madawa kama madawa yakiingia tu siku ya kwanza, yale ndio ameanza kuingia kwenye damu, yanaanza sasa kuitekenya ile damu. Kwa hata kesho inafikia hatua sasa wewe ukikikosa kile kitu ni tatizo. Yaani ile siku ya kwanza tu akishaingia wale wapenzi wa siku ya kwanza, oh mpenzi mpya, sijui nini, si unajua zile pia yani tuwe makini sana, mahusiano yanawaingiza watu kwenye uraibu wa madawa. Sijalishi, sisemi unga tu peke yao, wengine mpaka bangi, wengine tiki, krista, rock, tai, keti. Yote hayo ni aina ya madawa nayokutajia. Keti ni ile ya kusnifu, ipo nyeupe kama chaki ile imesagwa, ni poda poda.
Mm.
Umeona, kwa hiyo kuna keti, krista, tai, rock, sijui madawa ya kila aina.
Mm.
Kwa hiyo yani mahusiano ni kitu cha kwanza pia, yani watoto wa ndugu zetu pia wayaangalie, yani pia wanaweza wakajikuta wanaingia kwenye hili janga kwa kupitia hayo mahusiano.
Mm. Mm.
Wewe utasema mpenzi wangu mi havuti, sio, unanielewa vizuri, havuti. Kumbe mi nikishavuta huwezi kujua kama ni mvutaji, ila nikishavuta niko comfortable, smart, fresh, clear. Unijui kama mimi mteja, niko smart, shine, sio unanielewa, bling bling, nanukia perfume na nini, tukutana nini, huwezi kunijua kama mvutaji. Ila utanijua vipi? Pale asubuhi nitakapoamka arosto, mwani moyo ndo hasira, oya na panic dakika mbili mbele, si unajua zile kisirani kisirani, mwani ule.
Hasira.
Lakini nikishapata vitu vyangu natulia.
Mm.
Kwa ni vigumu sana mtu kumjua mtu wake kama anatumia vile vitu mpaka akae naye, awe naye Bennett, labda wanaishi pamoja, ndio ataweza kumjua mpenzi wake anatumia kitu fulani.
Bennett. Haya, tuna sekunde 2. Ehe, nyingine.
Nyingine ndio hiyo pia, yani kwanza mahusiano, kwa ingia kwenye mahusiano kwa masuala haya ya uraibu unaweza ukaupata pia kupitia mahusiano na vinywaji na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Na pili, kingine cha pili yani ile kwa ndugu zetu ambao wana ndoto za kwenda kutafuta maisha nje, wadogo zetu, kaka zetu, madada zetu.
Mm.
Sasa hivi mpaka unajua sasa hivi madada wanakwenda Omani, sijui wapi kufanya kazi za ndani nini. Pia hiyo pia waangalie wale maagenti wenyewe pia. Mwingine anamhitaji kimapenzi, hakuna jinsi ya kumtumia, kashamkataa lakini anaona haina jinsi, anatumia mbinu.
Mm.
Yaani ni vitu kama hivyo hatarishi.
Mbinu mbadala inaitwa.
Mbinu mbadala hizo mwenyewe nilikuwa nishazitumia hizo, si unajua zile mbinu mbadala hizo, ili mradi mipango iende ili mradi mipango iende sawa.
Mm. Mm. Kwa hiyo ulikuwa kwa agent na wewe ulikuwa kwa agent. Kwa hiyo kwa mtu hawezi kupita mpaka umpitie.
Mpaka mbinu mbadala. Ah, mimi sio mbadala.
Mbinu mbadala. Mbinu mbadala. Basi kwa leo tunaishia hapa, wadau ambao wa YouTube na TikTok pia.
Mbinu mbadala.
Msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment. Watu wa TikTok pia msisahau kutufollow kwenye akaunti yetu mpya. Basi kwa leo tunasema tunaishi hapa, lakini bado tunazidi kupiga story.